Rasmi safi. Ndugu zangu, mimi naitwa Justin Rugoe Nyosebe, maarufu sana kama Nyathikonga Kipamuye. Mimi ni diwani wa kata Kirogo. Niko hapa kumwakilisha mbunge wa Rorya Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Chege safi. Huyu mbunge alitamani sana kushirikiana na nyie kwenye hii harambee, lakini kwa sababu ya shughuli za kibunge ameshindwa kujumuika na nyie, yeye kama yeye kwa maana ya physical, lakini ameshirikiana na nyie kupitia watu wake wa karibu, wadau wake wa karibu na sisi wasaidizi wake kama ambavyo tumekuja hapa, na ametuambia tuseme yafuatayo. Moja, kwa heshima ya mgeni wetu rasmi, mzee wetu mbunge mstaafu Lameck Airo Kambo, pamoja na wasaidizi hapo waliopo, mwenyekiti wetu mstaafu Ochele Obuto yuko hapa. Tuko pia na makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu Mama Shelta Mangera, waheshimiwa madiwani Nyawago namuona, Felista namuona, ndugu yangu namuona Roja yupo, lakini pia namuona ndugu yangu Nyagwal, bila kumsahau diwani wenu wa mahala hapa Nyawanda, ndugu yangu sana mkubwa kuliko sisi wote, Ogaja Mbega, Ogaja Mbega hoye. Mbunge ameniomba nisome tu waraka huu mfupi. Niwapongeze sana watu wa Tatwe kata ya Goribe kwa kuandaa harambee ya ujenzi wa sekondari na kukubali kuunga juhudi ya Rorya ya maendeleo, na wakati ni sasa, na hongereni sana. Nakumbuka wakati nawapa ushauri kupitia mkutano wa hadhara Tatwe kuwa lazima tujenge shule ili watoto wetu wasisafiri umbali zaidi ya kilomita 10 kufata sekondari Goribe. Mlikubali na nikafika eneo kusudiwa la ujenzi ikiwa bado pori, na tukaanza kuchimba msingi siku hiyo hiyo na kuwachangia mifuko ya sementi na pesa taslimu kabla hatujahamisha tena ujenzi sehemu nyingine. Na kiukweli haikuwa rahisi kupata kibali cha ujenzi eneo hilo. Ilifika wananchi wakakata tamaa, lakini nikawaambia lazima tujenge sekondari hapa, na mwisho nikawasaidia kupata kibali na kuanza ujenzi. Na hapo sasa nikawapa milioni 4 kupitia mfuko wa jimbo ili mnunue tofali na kuanza ujenzi kama sehemu ya kuunga juhudi ya ujenzi huo. Hivyo kwa harambee hii niwapongeze sana wananchi, na kwa kuwa bado wameniomba nishiriki, niwaambie tu nitashiriki, na ndio maana nimetuma wawakilishi wangu ili kuendeleza pale tutapoanzisha na kufanya mapinduzi ujenzi uliosalia. Kwa wageni waalikwa, niwashukuru na kuwaomba sana waendelee kuwa na moyo huo, na lengo jema libaki kuwa maendeleo kwanza, mengine baadaye. Kwa sasa tufanye kazi za watu. Hawa watu kiukweli wana uhitaji mkubwa sana na shule hii. Nawatakia maandalizi mema, na watu wa Goribe Mungu awabariki. Kwa hotuba hiyo, Mheshimiwa mbunge amewapeni sementi mifuko 100.
Ang'o mineno Nyasembo Madule Korka wachako Nyasembo.
Hii mifuko ambayo mbunge amewapeni sio maneno, ziko hapa kwenye gari hapa, mifuko yote 100.
Ang'o mineno Nyasembo Madule.
Lakini pia Mheshimiwa mbunge alipigiwa simu na moja wa viongozi wa kanisa wa Revival, walimuomba sementi mifuko 5, na hiyo sementi pia iko hapa.
Ang'o mineno Nyasembo Madule.
Viongozi wa Revival tutaichukua. Mwisho sana sana, Niwashukuru sana watu wa Tatwe, lakini pia nimpongeze kijana wenu ambaye pia mlimuomba kwa ajili ya kushiriki pamoja nanyi, anaitwa Dalmas Tindi, yuko Zanzibar, naye amemuunga mbunge na kazi yake iko sehemu pia ya mbunge, na amesema kwamba anawapendeni na Mungu awabariki, na siku nyingine atakuja yeye binafsi, maana mnajua mnapokutana. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana ndugu zanguni. Maendeleo ni yetu pamoja, tufanye maendeleo kwa kushirikiana. Asanteni na Mungu awabariki sana. Na sisi.